Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Wakati tayari dunia imeshapinduka katika mwaka 2023, mambo yanazidi kunoga kwa upande wa tasnia ya boxing, na tunamwona mkali kutoka nchi ya Tanzania, bondia wa ngumi za kulipwa, bingwa WBF, hapa namzungumzia Seleman Kidunda almaarufu nusu mtu nusu jini. Yeye huyu bwana anatarajia kupanda ulingoni dhidi ya Patrick Mukala, raia wa DR Congo, katika pambano ambalo linatarajia kupigwa Februari 24 mwaka huu 2022. Kidunda atapanda ulingoni kwenye pambano hilo dhidi ya Mukala kutoka pale DR Congo, ambaye ameweka makazi yake nchini Afrika Kusini. Katika pambano hilo watakuwa wanawania mkanda wa Africa Boxing Union wenye uzani wa Super Middle. Inaelezwa pambano hilo ambalo limeandaliwa na kampuni mpya ya promotion ya mchezo wa ngumi za kulipwa iliyotambulika kwa jina la Kemon Sports Agent, huku promota wake akitajwa kuwa ni mwanamke ambaye utambulisho wake haujawekwa wazi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka ukurasa wa Bongo Boxing Safari, ambapo Mbunji Media tumeitumia kama duru ya habari. Kwa hiyo kupitia ukurasa huo imethibitisha uwepo wa pambano hilo ambalo tayari mabondia hao wamesha saini mkataba wa pamoja kuashiria kwamba mchezo huo utakuwepo, na pambano hilo kutakuwa kuna mabondia wengine ambao watakuwa wanacheza mapambano ya utangulizi, japo listi kamili bado haijawekwa hadharani. Kidunda atapanda ulingoni akiwa na rekodi ya kucheza mapambano 9, mapambano 8 akiwa ameshinda kwa KO, hajapoteza hata moja, wakati huo akitoa sare pambano moja. Nchini Tanzania kupitia Super Middleweight, yeye yuko nafasi ya pili kati ya mabondia 25 akiwa amepambana ulingoni katika raundi 43. Umri wake miaka 39, Mtanzania ambaye anapiga katika staili ya Orthodox. Yeye ni mkazi wa Dar es Salaam lakini mzaliwa wa Songea. Mpinzani wake Patrick Mukala, yeye ana nyota 2, bondia kutoka DR Congo, yuko nafasi ya pili katika upande wa Super Middle kati ya mabondia 8, wakati huo akiwa amecheza mapambano 17 akiwa ameshinda mapambano 14 kwa KO, akipoteza mawili na kutoa sare pambano moja. Round katika mapambano ambayo amecheza raundi 74. Yeye ana umri wa miaka 28, mzaliwa wa DR Congo. Wakati huo kwa sasa anafanya makazi yake pale Mbuji-Mayi, Demokrasia ya Congo. Wakati huo makazi yake kwa sasa akiwa anafanya pale Afrika Kusini katika mji wa Johannesburg. Kwa tusubiri kuona pambano hili, pambano litakuwa kali, pambano ambalo linawakutanisha wakali wa hizi kazi kwenye nchi yao, kila mmoja yuko nafasi ya pili. Wakati huo tukiangalia katika rekodi, wote hawa wakiwa na nyota 2, wanafanana katika nyota japo wametofautiana katika michezo. Na Kidunda atakuwa anaingia ulingoni kwenye pambano hili akiwa na historia ya kuweza kumchapa Eric Tshimanga Katompa, pambano ambalo lilipigwa pale katika uwanja wa Majimaji Songea, na tuweza kushuhudia pambano lilikuwa kubwa sana katika kuwania mkanda wa WBF, na tulishuhudia pambano lile lilikuwa moja kati ya mapambano bora sana kuyashuhudia katika mwaka 2022. Wakati huo wakiwa wamerudiana lile pambano, kama unakumbuka vizuri, mwaka 2021 Selemani Kidunda aliweza kupanda ulingoni dhidi ya Eric Tshimanga Katompa, na pambano lile halikuweza kufanyika, lilivunjika baada ya faulo kutokea katika mchezo ule, na pambano lile lilipigwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Kwa hiyo walivyoenda kurudiana pale Majimaji Songea, nyumbani kwake Selemani Kidunda, na tuweza kushuhudia pambano zuri ambalo Selemani Kidunda aliweza kupata ushindi. Lakini kwa upande wake Patrick Mukala, yeye rekodi yake kama ambavyo tumeitazama, akiwa mwaka 2022 alipanda ulingoni, ilikuwa Desemba 9 dhidi ya Yanga Fetan, na pambano hili aliweza kushinda kwa kushinda kwa technic knockout. Wakati huo mwaka 2022 Patrick alikuwa amepanda ulingoni katika mapambano matatu, na pambano lingine lilikuwa mwezi wa 9 alicheza dhidi ya Simeon Ticheha, na pambano hili aliweza kushinda pia kwa technic knockout. Mwezi wa 5 tarehe 26 pia aliweza kupanda ulingoni. Mapambano yote haya alikuwa ameyafanya pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tusubiri kuona dhidi ya Selemani Kidunda nini kitatokea na mambo yatakuwaje. Kwa hiyo tusubiri kuona hiyo Februari mambo yatakuwaje, lakini taarifa ambazo ziko wazi inasemekana tayari watu hawa wamesha saini mikataba ya kuweza kupambana hiyo Februari 2023 tarehe 24.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.